Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Habari mtazamaji wa Jai Online TV, tukiwa na mwendelezo mzuri wa vipindi vyetu vya madrasa, leo tumetembelea katika Madrasatul Jawwar Atfal iliyopo Kwahani. Ndani ya madrasa hii utapata kujifunza mambo mengi mbalimbali mazuri na msingi. Tutaona jinsi vipaji vya wanafunzi hawa pamoja na yepi haswa walimu wanaofunza kupitia katika madrasa hii. Ongozana nami mtangazaji wako ni mimi Zufa Sultani Ali wa Jai Online TV.
اسمي ثلاثة محمد، أعيش في كوهان، أتعلم في المدرسة الجوار الأطفال. أقف أمامكم لنقرأكم القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Adi, aishu fi Kwahani, atadamu madrasatu Jawar Atfal fi Kwahani Zanzibar Tanzania. Nakif amamakum min akrakum alhadis. Aburibu twama, ipodeni chakula, faina harwa, kwani kilicho moto, la barakata fihi, hakina baraka ndani yake. Lallahu aida min hadithi mpokelewa na Imam Aida min. Wa hadha salamu al afa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Hafsa Salu, aishu fi Kwahani.
Ismi Mshauri, aishu fi Kwahani, ataalama fi madrasatu Jawar al-Atfal fi Kwahani Zanzibar Tanzania. Akif amamakum linaqra'akum al-hadisi. Ayatul munafiq thalatha.
Alama za mtu mnafiki ni tatu.
Idha hadatha kadhaba,
akizungumza usema uongo.
Wa idha wa'ada akhlafa,
na akitoa ahadi haitimizi.
Wa idha tu'mina khana,
na akiaminiwa hufanya hiana.
Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Nabil, aishu fi Kwahani, ataalama fil madrasatul Jawari Atfal.
Ismi Yasir Abdallah, aishu fi Kwahani, ataalama fil madrasat Jawar Atfal
fi Kwahani Zanzibar Tanzania. Nakif amamakum inaqrakum almabadul fiqhi. Atayamum.
Kutayamam.
Matayamum.
Nini maana kutayamam?
Wa masul waji,
napo ni kupangusa uso, na mikono miwili, kwa mchanga ule safi, badala ya kutia udhu au kukoga.
waliadaini, biturabi tahur, badala anil udhui, au ghusli, Kam furudhu tayammum?
Ni ngapi faradhi za kutayamam?
Furudhu hamsatu.
Faradhi zake ni tano.
Al-awwal, ania, Athani,
ya kwanza, kutia nia. ya pili,
naqlu turabi ila al-udhui al-mamsuhu,
kukusanya mchanga ulio safi na kupandisha kwenye viungo.
Athalithu,
ya tatu,
masul wajhi,
hapo kupangusa uso.
Arabiu, masul yadaini ma'al mirfaqaini,
ya nne, kupangusa mikono miwili mpaka kwenye viganja viwili.
Alhamisu, ataratibu,
ya tano, kufuatanisha kwa mpangilio.
Wa hadha salamu wal afwa minkum
warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Muhammad Omar Ismail, aishu fi Kwahani, nataalama fil madrasatu Jawal Atfal fi Kwahani Zanzibar Tanzania. Nakif amamakum ina qiraatul almabadul fiqh. Ma maana ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Maanahu, maana yake, antajibu, kujikubalisha, anna Allaha wahidu, hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja, la sharika lahu, wala hana mshirika, fi ibadatihi, katika ibada zake, wala fi muslihi, wala katika ufalme wake. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Mashallah, hawa ni wanafunzi kutoka katika Madrasa Jawar Atfal iliyopo Kwahani. Mtazamaji wa Jai Online TV, moja kwa moja tunaelekea kwa mwalimu ili tuweze kupata mawili matatu kupitia katika madrasa hii. Assalamu alaikum mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, mimi jina naitwa Ramadhani Mzee Saidi, ni mwalimu mkuu wa Madrasatul Jawar Atfali iliyokuwepo Kwahani.
Labda unaweza ukatuelezea historia fupi ya madrasa hii?
Na mnaweza nikaelezea historia ya madrasa hii. Imeanzishwa mnamo mwaka 2010. Ilianzishwa tukiwa na wanafunzi watatu. Lakini madrasa hii historia yake kwamba hapa hapa palikuwa na madrasa, lakini madrasa nyingi zilikufa kutokana na changamoto za kukosa walimu. Kwa hiyo tulianzisha darsa ya usiku, wazee wakatufuata kutuambia tunakushauruni kwamba tufungue na madrasa. Kutokana na ushauri wao tukakaa tukawaza, tukafungua madrasa, tukawa tunawasomesha watoto. Lakini tukaenda, alhamdulillah, tulikuwa tuna walimu wawili, tukaenda nao, lakini ndio changamoto za walimu. Mwalimu mwanamme tofauti na mwalimu wa kike. Mwalimu mwanamme ana majukumu ya familia, watoto wanataka kula, kwa hiyo ilikuwa na changamoto nzito. Lakini biidhnillah Mwenyezi Mungu akajalia kheri, tukawaza kwamba tutafute walimu ambao watakaweza kutusaidia wa kike. Alhamdulillah, Mungu akajalia kheri, tunao walimu 6 wa kike ambao tunasaidiana nao, na walimu wa kiume wako watatu. Tunasaidiana katika kuendeleza gurudumu hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo ukiachana changamoto hizo, labda ni changamoto nyingine gani ambazo mnazopitia katika madrasa yenu?
Changamoto zipo nyingi, ikiwa changamoto ya kwanza ukosefu wa eneo letu, kwa sababu eneo letu ni dogo na watoto ni wengi. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amjalie, kuna mama alijitokeza kutusaidia eneo lake, kutuambia kwamba hili kwamba mna nia kusomesha basi natoa sadaka kwa ajili ya Allah. Na alhamdulillah tumelianza jengo letu, sasa hivi tuko katika hatua za mwisho za kuwezeka, japokuwa mitihani, changamoto, wafadhili kuwapata ni shida, lakini alhamdulillah tunakwenda, tumepata hapa hichi, tunakwenda. Changamoto ya pili ni kutokana na pia tatizo kwamba watoto wanakuja asubuhi, mchana na usiku. Walimu wanachokipata kiduchu, lakini alhamdulillah wanaridhika. Lakini nayo changamoto katika malipo ya kuwalipa walimu, kwa sababu wao ni wengi, lakini wanachokipata kiduchu. Lakini kama mimi mwalimu mkuu nimwambia, tushukuruni tunachokipata, iko siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa zaidi ya kile unachokipata.
Labda changamoto hizi mnazopitia ni njia gani hasa mlitafuta kwa ajili ya kutatua changamoto hizi?
Changamoto hizi tumepitia sehemu mbalimbali, lakini hii changamoto ya kutafuta ada kwa kuongezea walimu hatukupita sehemu hata moja ya kuomba. Lakini hii changamoto ya ujenzi tumepita baadhi ya sehemu mbalimbali, ikiwemo kwa wabunge, wawakilishi, baadhi ya viongozi mbalimbali, na wao walitunga mkono, lakini jitihada bado ziko chache, dhaifu, kutokana labda sisi binadamu unaweza ukaenda ukapeleka barua kwamba unataka kujenga madrasa, lakini ukaonekana kwamba zile pesa unataka kuzila, kila mtu na imani yake alivyo. Lakini hii ni changamoto moja ambayo inatukabili ya ujenzi wa madrasa.
Hapo awali mlianza na wanafunzi wanne, labda kwa sasa ni idadi gani waliongezeka wanafunzi hawa?
Mwanzo tulianza na wanafunzi 4, lakini sasa hivi tuna wanafunzi 153.
Mashirikiano baina Yenu nyinyi walimu na wazee yakoje?
Mashirikiano baina sisi walimu pamoja na wazee, naweza nikasema kwamba mazuri machache, kwa sababu niseme ukweli, inawezekana mtoto toka aletwe hapa mpaka walimu tuitishe kikao ndo mzee unamkuta. Kuna changamoto nyingi zinajitokeza, watoto hawaji, anakuja mwenyewe kuaga. Kweli kama imani yangu mwalimu, mimi nitajiuliza kwa nini mzee wake asije? Na tumetoa nafasi rahisi ya kuombea mzee, tushirikiane kuwalea watoto. Tumia namba ya simu ipo, wasiliana na mwalimu kwamba kuna dharura ya mtoto, lakini pia nalo limekuwa gumu na changamoto nzito, lakini bado wazee hasa kuunga walimu mkono wamekuwa wazito katika jambo hili.
Wito gani hasa unatoa kwa wazee hao ambao kwa mashirikiano baina yenu nyinyi na wao kidogo yamekuwa ni hafifu?
Wito wangu nitoe kwamba wazee ukiangalia katika upande wa skuli wana mashirikiano zaidi na walimu, lakini huku madrasa mashirikiano yao machache. Lakini tuangalie kwamba hii ndio ilmu ya akhira tunapokwenda kusemeshwa huko tunapokwenda, ambayo tutakutana nayo. Hata ukifika kaburini maswali yake unayoulizwa ni mazito, lakini hapa ndo unapofundishwa baadhi ya maneno mawili matatu kwa kujifundisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wito wangu na washauri wazee wazidi kushirikiana na sisi walimu wa madrasa, kutokana na walimu wa madrasa ni wadhaifu, hawalipi mshahara kusema kwamba serikali kwamba inatulipa mshahara kila mwisho wa mwezi, bali ni jitihada hizo hizo, kinachopatikana tunagawana na tunaendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii, kwanza kuwapa elimu watoto, elimu ya akhira, kwa sababu hii ni moja itakayosaidia huko tunapokwenda. Alafu na wazee tuzidi kuwashajihisha watoto, kwa sababu akifika darasa la form 2, darasa la 7 kwenda kufanya mitihani, wanakatishwa kimasomo, hatimaye mwanafunzi hata theluthi ya msahafu hajaumaliza. Kwa hiyo huu pia ni mtihani na msiba mzito. Kwa hiyo wapiganie huku na huku, tupate watoto angalau Mwenyezi Mungu ajalie sakheri, kwa sababu inatokana changamoto zipo. Sasa hivi mashehe wengi, makundi yamekuwa mengi, lakini ukisoma unakuwa moja ya watu utakuwa hupelekeshi katika dunia yetu ya sasa. Zaidi wito wangu kwamba nao pia tuwashajihishe baadhi ya watu wasio wanaangalia vyuo vilivyokuwa vikubwa tu, hata hivi vya chini navyo vinahitajika kuangaliwa. Kuna baadhi ya mambo wanataka kusaidiwa. Kuna watoto vipofu pia tunawasomesha, lakini tunahitaji misaada. Kuna vifaa maalum vya kuwasomeshea, basi pia tunahitaji. So kwamba chuo chenye jina kubwa ndo kinatizamwa, hata hivi vya chini basi navyo tunawanasihi waje watupe mashirikiano, tuendeleze dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shukrani mwalimu, asante.
Inshallah.
Hii ni Madrasatu Jawar Atfal iliyopo Kwahani. Huyu ni mwalimu wa madrasa hii, ametuelezea yepi hasa historia pamoja na mambo mengi, changamoto wanazopitia katika madrasa hii. Natumai umejifunza, umefaidika mengi hasa kwa wanafunzi hao. Tumeweza kuona yepi hadithi, dua, sira. Alhamdulillah, sihaba tumefaidika kwa kweli. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa nami mtangazaji wako ni mimi Zulfa Sultani Ali wa Jai Online TV, wema kwa vitendo. Nikutakie siku njema, kwa heri.
Ya Allah sahil murada nabi ija ya maada Allah Allah ilahu ya Allah sahil murada nabi ija ya maada ho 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 aya ho ho ya Allah sahil murada nabi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.